Kitwala oye! Bujaga oye! Samia oye!
Pange bole tinda lebo jaga gete lebo jaga. Ilo nalimanile nene lebo jaga lebo mno lya bantu. Aleke mpaka nabaneke nelo bale bona
Jamani, huyu ni nani? Bujaga hoye! Tarehe 29 nendeni mkapige tiki kwa Samia, kwa Bujaga, kwa Kitwala. Bujaga hoye! Samia hoye! 29 tukamchague Samia kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaye kijana ambaye ni kijana aliyetulia na ni kijana mashuhuri na ni kijana mchapakazi ambaye anaitwa Moses Bujaga. Na Moses Bujaga navyomuona hapa, wanaolingana naye umri ni wachache sana. Ina maana amewahi kuomba ubunge, lakini taifa likamuona anafaa, kwa sababu mkimchagua kijana ataongoza miaka mingi, ataleta maendeleo katika taifa hili. Lakini tunaye kijana mwingine. Kijana huyu anaitwa Kitwala. Kitwala ni kijana, maana nimemuona mara nyingi akifanya mambo ya ujana ujana. Niliwahi kumkuta kanisani anapiga injili, anapiga injili, anarukaruka, nikasema huyu kijana ametoka wapi? Lakini pia niliwahi kukutana naye sehemu za Israeli. Nikasema mambo yake anaongea na wazungu kikijana kijana. Lakini jina lingine anaitwa Senator. Tangu lini senator huwa anazeeka? Ninawaombeni Watanzania wenzangu, Wanasumbwe, kamchagueni Samia, kamchagueni Bujaga, kamchagueni Kitwala, ili tukadumishe uongozi wa Chama cha Mapinduzi na nchi yetu ikaendelee kwa amani kama ilivyoanza. Ilianza kwa amani na ikamalize kwa amani, na tukaiongoze nchi hii kwa amani na tukalete maendeleo kama Samia anavyoleta maendeleo. Nchi yetu imekuwa ya maendeleo na imekuwa ni kisiwa cha amani. Hawa watu walinipigia simu wakaniambia kwa kuwa kijana Bujaga ameamua kuchukua kugombea ubunge kwenye jimbo hili, na kwa sababu tumeona anayegombea anafaa, na sisi tumeamua kurudisha kadi.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
CCM oye! Sumve oye! Mwashilalage oye! Baba baba mayo Mwadela Iminza Isega Mlemhola.
Nene nakitanagwa Moses Bujaga nulu mwana Zabe. Abamayo bakanigongola gachene kiki mwana Zabe. CCM oye. Mwashilalage na kata ya Sumve mmetisha sana. Naomba mjipigie makofi sana. Sasa ni wakati wa sisi wana Mwashilalage, wana Nyamikoma, Bumyengeja na Sumve. Tena kwa sababu hili jimbo linaitwa jimbo la Sumve, ni lazima tukisema jimbo la Sumve, Sumve ifanane na maendeleo ya nini? Ya jimbo hili. CCM oye. Kwa hivyo ninasema haya kwa jeuri kubwa, kwa sababu nina imani na kiongozi ambaye yupo mbele yetu. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu wana Mwashilalage, ninasimama kwenu kwa unyenyekevu nikiomba siku ya tarehe 29 Oktoba, ambao ni wiki ijayo, tupige kura za upendo, kura za mahaba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu mama ameonesha miaka 4 iliyopita ni namna gani anawapenda Watanzania. Hatukuwa na umeme, sasa tuna umeme. Hatukuwa na zahanati, sasa tuna zahanati. Hatukuwa na sekondari, sasa tuna sekondari. CCM oye! Katika kata ambazo mama ameweka pesa ni kata yetu ya Sumve.
CCM oye! Mwenyekiti wa wilaya, unipe kazi moja. Bujaga kiapishwa, Kitwala kiapishwa, tupe kazi ya kuang'oa Chadema kwenye hili jimbo la Sumve. Hiyo kazi mimi naiweza. CCM oye! Niliyekuwa upinzani miaka kadhaa iliyopita, nilisimama hapa ninatafuta ubunge kwa Ng'olo nikiwa kampeni manager. Miaka iliyofuata nilikuja kutafuta wenye viti wa vijiji na vitongoji hapa. Sasa miaka 10 baadaye, toka 2015 mpaka leo, nimeona jambo moja tu. Hakuna haja ya kuendelea kugombana wakati wa kujenga nyumba. CCM oye! Nataka niwaambie, uchaguzi wa miaka yote huwa sio ushabiki wa Simba na Yanga. Uchaguzi sio mchezo wa karata, uchaguzi ni maisha. Kwa kila mmoja wetu leo aliyeko hapa, siku ya tarehe 29 aende akapige kura ya maendeleo kwa ajili ya kata ya Sumve, kura ya maendeleo kwa ajili ya jimbo letu la Sumve. Chapa makofi tafadhali.
Naomba Mwanazabe tufanye kila njia hayo maji yasaidie watu wa Sumve, hayo maji yapelekwe Nyamikoma. Nyamikoma hakuna maji mzee wangu. Kwa hapa Mwashilalage tuna shida ya maji ya kunywa mzee. Kwa sababu umekuja wewe kama Musa alivyowaokoa wana wa Israeli. Sasa nitakupa kazi, ndio maana leo nasema nakupa tu kazi. Tunataka maji Mwashilalage ya kutosha. Tunataka maji ya kutosha Bumyengeja. Tunataka maji ya kutosha Sumve. Mama Samia alichofanya Sumve zaidi ya bilioni 3 kaniletea mimi kama diwani nikiwa nachechemea, kaniletea sekondari milioni 620 na 80 na 200,000. Mabweni Sumve milioni 520, mabweni 4 kwa milioni 130 kila bweni, na yamekamilika. Ametuletea hapa madarasa ya Uviko matatu milioni 60, katuletea yale wananchi walioyajenga wakayaanzisha kwa 12,500, milioni 37,500 sekondari ya Mwashilalage.
Hii ni Tanzania Habari.